Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 10 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni wakati huu wa usiku ambapo ninaliitia jina la Bwana na nataka sasa tuliitie jina la Bwana kwa pamoja. Nimekuwa nikimshukuru Mungu kwa ajili ya ujenzi wa hema kukutania pale mlima maombi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukijitoa mahali pale kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana, na ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee sana kwa vile ambavyo tumekuwa tukitoa ile simenti kwa ajili ya ujenzi wa floor ile ya hema kukutania, na namshukuru Mungu kwamba mambo yanaendelea, lakini bado nataka niombe kwa ajili ya mtu mmoja ambaye moyo wake utasukumwa kufanya zaidi. Mvua zimeanza na tunajua kabisa ya kwamba tunatakiwa kukimbizana na mvua, na bado tunahitaji simenti ya kutosha. Tunahitaji mifuko karibia 200 ambayo itatusaidia kuweza kukamilisha kwamba eneo la mwanzo ambalo tumeshaanza kulijenga tunaendelea mpaka tukamilishe yote. Tukiangalia eneo lililobakia na mifuko ya uhitaji, ukiachana ile ya mwanzo, tunahitaji mifuko mingine 200 ili kuweza kukamilisha eneo yote na hema yote. Bwana ana haja na wewe siku ya leo, na Bwana na watu wake, anajiinulia watu wake ambao watahusika, na najua wewe ni mmoja mtu ambaye utahusika, na najua Mungu amekukubali, amekukuridhia ya kwamba utumike kama chombo kwa ajili ya kusababisha kazi yake isonge mbele. Ye Mungu ni roho, anawatumia watu. Anapotaka fedha anawatumia watu, anaachilia fedha, anaachilia moyo wa utayari, kama vile ambavyo Musa alipewa maelekezo, lakini Mungu aliachilia moyo wa utayari kwa ajili ya wana wa Israeli kwenda kuleta materials, kwenda kuleta vifaa vya ujenzi wa hema kukutania. Maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli walikuwa na shauku ya ndani ambapo iliwasukuma kila mmoja kwa nafasi yake kwenda kutafuta chombo, kutafuta miti, kutafuta chochote ambacho kilihusika katika ujenzi wa hema kukutania. Pale ambapo Musa alikuwa akitoa maelekezo ya uhitaji, kama hivi leo ninavyosimama na kutoa maelekezo ya uhitaji. Musa akatoa maelekezo ya uhitaji, Mungu akawainua watu ambao tayari aliweka moyo wa utayari ndani yao, na akaweka shauku, zeal, akaweka shauku ambayo iliwapeleka wakaenda kuleta zile vifaa kwa ajili ya ujenzi wa hema kukutania. Hata hivi saizi ninavyoongea, Roho wa Bwana atakuwa anasema na moyo wa mtu katika ununuzi wa hii mifuko ya simenti. Mungu atakuwa anaongea na mtu, na huyo mtu atakusudiwa na Mungu na ameinuliwa na Mungu, na ndio maana moyo unapata muunganiko wa kusema jambo hili mimi nahusika. Ukiona ndani yako, unaona kama ndani yako kuna wito wa kusema hilo jambo nahusika, ujue Bwana amekuinua kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yake. Na nitoe huu wito na nitaomba leo kwa ajili yako, lakini kabla ya kuomba nataka kuna kitu kimoja tujifunze hapa. Tunaona, nataka nisome katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, nitaanza ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi yako iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kuna mambo muhimu sana nataka twende tukajifunze hapa, kwamba hawa watu wawili waliondoka na sadaka zao kwenda machoni pa Bwana.
Tunaona Mungu anairidhia na kuipokea sadaka ya Habili. Maandiko yanasema alimtakabali Habili na sadaka yake. Halafu Kain hakumtakabali yeye wala sadaka yake. Lakini tunakuja kuona kwamba si kwamba Kaini alikuwa amepata neema, Habili alikuwa amepata neema, si kweli. Kilichofanya Habili akubaliwe yeye ni sadaka. Na ndio maana Kaini alipokunja sura yake, Mungu anamwambia, anaambia Kaini, opportunity, fursa iliyokuwepo ilikuwa ni kwenu nyote, lakini wewe uliamua kuja na kitu dhaifu, mwenzio ameamua kuja na vitu vinono. Yeye amekubaliwa, kilichofanya akubaliwe ni ile sadaka aliyoishikilia. Wewe umekataliwa, kilichokufanya ukataliwe ni sadaka uliyoishikilia. Je, fursa hii haikuwepo machoni pako nyinyi nyote? Je, ungeamua kutenda yaliyo mema usingepata kibali machoni pangu? Mungu anaongea na Kain. Ambia Kain, sikia, ilikuwa iko mikononi mwako wewe. Hii kitu sijampendelea, haijaja kwa neema kwamba Habili apendelewe. Ni uamuzi Habili aliyoufanya. Nyote ninyi mnamiliki vitu vizuri. Wewe Habili unamiliki vitu vizuri na wewe Kaini unamiliki vitu vizuri, lakini Habili akaamua kati ya vitu vizuri achukue vilivyo vinono, na wewe uliamua katika vitu vizuri uchukue vilivyo dhaifu. Kwa hiyo mwenzio amepata kibali, lakini wewe umekataliwa, lakini fursa ilikuwa ni kwenu nyinyi nyote. Sasa haya ni maandiko ambayo yananitia nguvu sana kwa nyakati hizi ambazo tunaenda kuomba. Ninajua Roho Bwana atasema na mioyo ya watu, atasema na moyo wako pia. Lakini kuna wengine watakaochukua hatua, fursa, wakaitumia fursa vizuri. Kuna wengine ambao hawataitumia fursa. Kuna wengine ambao watakubali kutii hisia zao kwamba Bwana wewe ni stoe. Kuna mwingine atasema hapana, nitatembea katika maagizo ya Mungu. Lakini katikati watakaotembea kwenye maagizo ya Mungu tutawapata kina Kain na kina Habili. Kuna mmoja atakayechukua kilicho bora na kuna mwingine atachukua kilicho dhaifu, aseme imradi tu nijihudhurishe pale. Kwa hiyo kuna mwingine atabeba kidhaifu imradi ajihudhurishe, na mwingine atabeba kilicho bora, anasema naenda kujihudhurisha, lakini naenda kuugusa moyo wa Mungu. Sasa hawa watu wawili wote wameenda kutoa, haimaanishi kwamba mmoja hajatoa, wote wametoa kama Habili alivyotoa na Kaini akatoa, lakini Bwana akaipokea sadaka ya Habili, akamtakabali Habili na sadaka zake. Kwa maana sadaka ilitakabaliwa na Mungu, halafu ikajikuta sadaka inamtafuta aliyetoa. Kwa hiyo sadaka ilikubaliwa na Mungu pia akamkubali aliyoitoa. Kwa hiyo hiyo ni wito ambapo naenda kuomba wakati huu. Ni neno lililoachiliwa kwa wakati ulioamriwa na kwa wakati mzuri ambao Bwana anaenda kutoa hii fursa machoni pa kila mmoja. Ni kundi moja ambalo utaamua wewe kulichagua. Je, ni lile kundi linalosema Bwana nipo tayari, ama lile kundi ambalo linasema Bwana sipo tayari? Ukisha kuchagua kundi moja, ikiwa umechagua kwamba upo tayari, utaingia hapo, alafu utakuwa tena kwenye kundi liwalo lolote kati ya haya mawili, kwamba je, wewe ni Kain ama wewe ni Habili? Kwamba umekubali kutumika. Je, umetumika kwa viwango gani? Je, viwango vya kumpendeza Mungu na kukubaliwa, ama viwango vya kukataliwa pamoja na sadaka ijapokuwa umeiachilia? Kwa nataka mtu mmoja ajue kwamba kuna fursa ya mtu kubarikiwa siku ya leo, na naenda kuomba kwa ajili yako na utamwona Mungu. Nataka niombe sasa kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye atachukua fursa ya kusogea mbele ya uso wa Bwana kwenye madhabahu hii na kuachilia sadaka yake kwa ajili ya ununuzi wa simenti. Ndani ya moyo wako uone kwamba hii mvua ambayo inanyesha, ambayo inatuhitaji tufanye hivi vitu kwa uharaka, ile hali ya kuwa na emergency ndani ya moyo wako, kama vile ni kitu chako, kama vile ambavyo unakimbizana kwenye kitu chako, ndivyo ambavyo Mungu atakuheshimu. Na Mungu anasema ukinitumikia nitakuheshimu. Na heshima ya Mungu ndani ya maisha ya mtu si kitu kidogo kama vile ambavyo unaheshimiwa na mwanadamu mwenzio. Mungu akikuheshimu anakuthamini kwa viwango Vya kawaida. Hakuna adui anaweza kagusa maisha yako. Huwa anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Kila silaha inayofanyika juu yako haitafanikiwa, na ulimi unaonyanyuka kwenye hukumu na hukumiwa kuwa mkosa, kwa sababu ya ile hali ya wewe kumtumikia Mungu. Nataka niende nikaombe sasa kwa ajili yako. Na wewe ambaye upo tayari, umeishika sadaka yako, na kama ilivyo ada, unajua kabisa ya kwamba simenti ni shilingi 16,000. Kwa hiyo unavyoingia kuomba tayari huo umeshaona unachukua mifuko mingapi katika ile mifuko shilingi 16,000. Unaweza ukaamua ukazidisha mara 10 kwamba ni mifuko 10 mara 50, mifuko 50 mara 100 au mara 200, vile ambavyo umehusika. Kama ulihusika kwenye awamu ya kwanza, haimaanishi hii awamu ya pili usihusike. Bwana ana haja na wewe hata kwenye hii awamu ya pili. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa mafuta uliyoyaachilia saa 10 hii, e Bwana, vile ambavyo unasema na mtu mmoja kwa ajili ya kumbariki na kumuinua. Wewe Mungu ni roho, unajichagulia watu ili uweze kuyatimiza makusudi yako Mfalme. Asante kwa maana hata huyu mtu anayenisikia wakati huu umesema na moyo wake na kumchagua ahusike kwa ajili ya ununuzi wa simenti katika ujenzi wa hema kukutania. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya emergency unayoinua kwa ajili ya mvua zinazoendelea. Lakini we Mungu kasema nami ya kwamba umewaandaa watu wako. Huyu mtu uliyemwandaa ambaye ananisikia wakati huu, Mungu aliye hai, umenipa neema ya kutamka kwa ajili ya maisha yake. Ninatamka baraka za kuinuliwa kwake katika jina la Yesu. Vile anaposhika sadaka yake na kuiachilia katika madhabahu yako, e Bwana, kama kuhani ulioniinua na kunifanya niipokee hiyo sadaka na kuipeleka mahali unaponielekeza. Roho Bwana, ninaomba mafuta yako. Roho Bwana, ninaomba neema yako. Ninauliza milango na malango ambayo Roho Bwana unaiachilia wazi mbele ya maisha haya. Mungu aliye hai, wapo watu ambao utamuinulia tena, mazingira utakayoyainua ndani yake ya kumfanya asiwe wa kawaida na kumpeleka kwenye msimu mpya, kutoka kwenye hali ya uchumi wa kawaida na kumpeleka kwenye utajiri. Mungu aliye hai, sadaka hii ikapige kelele, ikanene yaliyo mema dhidi ya maisha haya. Sadaka hii ikapige kelele, ikaongee hii sadaka, kama vile ambavyo uliitakabali sadaka ya Habili ukamtakabali na Habili mwenyewe. Ninaomba Roho Bwana, ndugu anavyotoa sadaka yako, mtumishi wako huyu, unapoitakabali sadaka yake ukamtakabali na yeye. Umesema akikutumikia utamheshimu, na kwa kuwa alikuwa thamani machoni pako na mwenye kupendwa, basi umesema utainua watu kwa ajili yake na kabila za watu kwa ajili ya maisha yake. Ninajua katika nyakati kama hizi ndipo Bwana unapojitwalia utukufu ndani ya maisha ya watu wako. Ninaomba Roho Bwana ukajitwalia utukufu wewe Mungu uliye hai, unapoenda kuigeuza historia ya maisha ya watu wako wale walioisikia na kuitii sauti yako. Mungu uliye hai, nakushukuru kwa maana umesema nami ya kwamba unaenda kuwajaza maghala yao. Mungu uliye hai, umesema wataenda kukopesha mataifa na wala hawatakopa tena. Mungu uliye hai, unaenda kuwainua katika viwango ambavyo hawajawahi tembea kwenye viwango hivyo. Baba, ninaomba neema yako ifurikayo, mkono wako wenye nguvu, kibali chako Roho Bwana kikatembee kwa namna ambayo haijawahi tokea. Mungu uliye hai, asante kwa maana mtoto wako huyu anaponyosha mkono wake pasipo kuchoka kutumika kwa ajili ya ujenzi wa hema kukutania, umemhesabu kama mti ambao unazaa, tawi linalozaa ambayo inabidi lisafishwe sana ili lizidi kuzaa sana. Roho Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ukalisafishe tawi hili linalozaa ili lizidi kuzaa sana. Ninaomba ukalisafishe hili tawi kwa afya njema ili lizidi kuzaa sana. Ukalisafishe tawi hili, e Mungu uliye hai, kwa amani ya ndoa yake ili lizidi kuzaa sana. Ukalisafishe tawi hili, e Mungu uliye hai, kwa kuachilia mchumba atakayemuoa ama mke atakayemuoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ukalisafishe tawi hili ili lizidi kuzaa sana. Ninajua unaenda kuachilia haja ya moyo kwa watoto wako ambaye amenyosha mkono wake kukutolea wewe Bwana, wakati huu na nyakati na majira kama haya ambapo Roho Bwana umeachilia nguvu zako, nitamke Mungu uliye hai, ninatamka neema na rehema dhidi ya maisha haya, e Bwana, ukageuze Kila mpango wa adui ukageuke, kila mpango wa adui ukarudi ulikotoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafuta ramani za uharibifu za nguvu za giza, ninafuta target zote za uharibifu wa giza ulioweka ndani ya maisha haya katika jina la Yesu. Kupitia sadaka hii Mungu liye hai ya simenti, Roho wa Bwana unaenda kusementi maisha yao, unayaweka kwenye misingi yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati simenti hii inaenda kumwaga katika ardhi ya hema kukutania, simenti hiyo katika ulimwengu wa roho ikatengeneze misingi, ikatengeneze afya, ikatengeneze amani, ikatengeneze maisha marefu yenye amani, furaha na ushindi kwenye maisha ya watoto wako. Simenti ile inavyoachiliwa katika ile hema kukutania, inavyochanganywa na zege, inapomwagwa kwenye ile hema kukutania, Mungu liye hai, ukaweke hiyo hiyo hali katika maisha ya ndugu huyu, akatembee kwenye kuwekewa simenti na zege ya maisha yake, akaimarike kwenye maisha yake, kwenye afya njema, magonjwa akapata kuondoka, na ile zege ikawe ni prophetic action, neno la kinabii, kazi ya kinabii, tendo la kinabii dhidi ya maisha yake, ukayamiminie zege maisha yake, akawe na miaka mingi, akakuone we Mungu liye hai, hata uzee wake mtimilifu, hata jino lake lising'oke katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo uliachilia uzee mtimilifu kwa Ibrahimu, ukaachilia uzee mtimilifu kwa Musa, ukaachilia uzee. Tunaona hawakung'oa meno yao kwa ajili ya uzee mtimilifu uliojaa siku, lakini kwa ajili ya neema uliyoachilia ndani yao. Baba, ninaomba kama Bwana wangu ishivyo, wanavyoachilia sadaka ya simenti. Simenti katika ulimwengu wa roho ni kitu kinachoachiliwa na kushindiliwa na kukalishwa kwa milele na vizazi. Baba, ninaomba ukaachilia amani ya vizazi, watoto wake wa ndugu huyu wakapate amani, kukawe na muunganiko wa amani kati ya mtoto na mtoto, kukawe na upendo katika jina la Yesu, kukawe na ushindilio wa ushindi katika familia hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Lakini Roho Bwana, sadaka inapiga kelele, sadaka inaongea, sadaka ni ukumbusho kwenye kiti chako cha enzi. Umesema nitakutegemeza kutoka Sayuni, nitakutegemeza kutoka patakatifu. Nitakapoiangalia sadaka na kuitakabali, nitaachilia msaada kutoka patakatifu. Na zaidi ya yote umesema utaachilia haja ya moyo wa watoto wako. Mungu aliye hai, ninaomba sadaka hii ikawe hazina kwenye kiti chako cha enzi, e Mungu aliye hai. Sawa sana ulivyosema ya kwamba sadaka yako ilipo, hazina yako ilipo, na moyo wako ndipo utakapokuwapo. Mungu aliye hai, sadaka hii inaachiliwa katika mlima wa maombi, mahali ambapo upako wako na nguvu zako zinaachiliwa mahali pale. Roho Bwana, ninaomba nguvu zako za ajabu zipate kudhihirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, hazina ilipo, mioyo ya watoto wako ikawepo hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kiti chako cha enzi, e Mungu aliye hai, kikapige kelele kwa ajili ya hila iwayo yote itakayotaka kunyanyuka dhidi ya watoto wako hawa waliojitoa kidhabihu, waliojigharimu, waliotoa sadaka zao za kujigharimu. Wapo waliotoa sadaka zao kama Isaka, yule aliyekuwa naye ndio amemwachilia kwenye madhabahu yako Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, ninaomba ukatamke na kusema, ulisema kwenye sadaka ya Ibrahim ukamwambia, hakika nimejua kwamba unanipenda kwa kunitolea mwanao, tena mwanao wa pekee. Kama kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza. Mungu aliye hai, umesema kwenye ile sadaka, ukaseme na kwenye sadaka hii, mtoto wako anavyoachilia simenti kwenye kazi yako, mahali ambapo umetaka kuwaponya watu wako mataifa yote. Roho Bwana, ninaomba sadaka ikapige kelele katika ulimwengu wa roho, sadaka ikaseme, ikanene yaliyo mema dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante ninavyoipokea sadaka hii ya simenti kwa kila mmoja wae yote atakayeiachilia. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaonekane kwa moto, ukadhihirike ndani ya maisha haya kwa moto, ukaandae meza mbele yake machoni pa watesi wake, kila anaenda kutoa, ukaandae meza mbele yake machoni pa watesi yake, kwa maana ya kwamba kila jambo gumu linaloendelea ndani ya maisha yake ukaliandalie meza, ukamwandalie meza mtoto wako huyu. Itenge meza mahali pale machoni pa dhiki inayoendelea, machoni pa watesi, ukaiandae meza, ukaandae neema. Kama ndoa ni msukosuko, ukaandae meza katikati ya ile ndoa machoni pa watesi, ukaandae meza Roho Bwana machoni pa watesi. Kama ni afya, ukaandae uponyaji Roho Bwana machoni pa watesi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako Roho Bwana. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Kuna jambo gani usiloliweza? Na zaidi ya yote, Mungu uliye hai, wewe unaachilia uhuru wa ndani. Palipo roho yako Mungu pana uhuru. Baba, ninaomba ule uhuru wa ndani ukadhihirike ndani ya maisha haya. Mungu uliye hai, nitaendelea kutamka mbaraka wako kwa watoto wako. Mara wanapoachilia sadaka, Roho Bwana, wakapate muunganiko wa moja kwa moja na nguvu zako, ukawatetee, ukawapiganie, ukawalinde. Kuna wengine unaenda kuwatoa kwenye uharibifu right now, mahali sasa hivi unaenda kuwatoa kwenye uharibifu. Roho Bwana, nakushukuru kwa namna sio ya kawaida, unaenda kuwaponya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Kama una sadaka yako sasa unataka kuiachilia hiyo sadaka yako ya simenti, utaiachilia, halafu utakuja inbox pia kuniambia kwamba nimetoa mifuko mitatu, nimetoa mifuko 10, nimetoa mifuko 50. Unaiachilia sadaka yako, halafu unaweza ukaja na ile message yako ukanirushia ile kopi ya ulipotuma, halafu ninaomba kwa ile kopi yako ya muamala, ninaitamkia baraka, halafu nitatamka baraka juu ya jina lako. Utaandika na jina lako pale kwamba mimi mtu fulani nimetoa mifuko kadhaa. Bwana ataniongoza namna ya kutamka baraka dhidi ya maisha yako sawa sawa na uhitaji ulio nao, na Mungu ni roho, atanifundisha na kunielekeza na kunitia nguvu. Ninajua utarudi na muujiza na shuhuda juu ya kazi hii ya Bwana. Kuna ushuhuda mmoja nitautoa, nini kimetokea juzi mahali pale mlima wa maombi. Nitautoa ushuhuda huo sio muda mrefu kwenye ibada zetu za Anza Siku na Bwana, na utajua kwamba mahali pale si mahali pa kawaida, na Mungu amekuchagua wewe, na ukubali kutembea kwenye huo wito na kuachilia sadaka yako. Mungu wangu akubariki, ukaitoe sadaka yako kwa moyo wa kupenda na moyo wa furaha. Utatumia ile lipa namba yetu ya Vodacom. Kama hauna utaniambia, nitakurushia, lakini ile lipa namba napenda sana. Kama unajua kuitumia lipa namba, tafadhali tumia ile lipa namba, kwa sababu yote naiona kama vile ambavyo naona message nyingine ndivyo na yenyewe ninavyoiona. Kwa hiyo tumia ile lipa namba, lakini kama imeshindikana huwezi kabisa kutumia, basi unaweza ukatumia namba zetu ambazo ni 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0625 95 30 30. Au unaweza ukaamua kurusha moja kwa moja kwenye bank account yetu ya NMB kama unayo. Kama hauna unaweza ukaja inbox ukaniambia nikakurushia. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.